Kiti cha eneo bunge la Garissa mjini kwa tiketi ya chama cha UDA, Dekow Mohamed ameibuka mshindi na kuwabwaga wawaniaji wengine katika uchaguzi huo mdogo. Aidha, Chege Njuguna wa chama cha UDA naye ameibuka mshindi kwa mbunge mpya wa Kandara. Stephen Letoo na mseto wa chaguzi ndogo zilizokamilika mapema hii leo.
Mwaniaji wa chama cha UDA katika uchaguzi mdogo wa Garissa mjini, Dekow Mohamed, ametangazwa mshindi kwa kuzoa kura 11,572.
I therefore announce Barrow Dekow Mohamed, who gathered 11,572, as the winner for this by-election of Garissa Township constituency.
I want to take this opportunity, first of all, to thank Allah subhanahu wa ta'ala for this win. I want to also thank the people of Garissa constituency for showing trust in me.
Dekow amewabwaga wawaniaji wengine watano akiwemo mwaniaji wa chama cha UDM aliyekuwa wa pili na kuzoa kura 8,158. Dekow Mohamed sasa atachukua usukani kutoka kwa waziri wa ulinzi Aden Duale aliyechaguliwa kama mbunge hapa katika uchaguzi wa Agosti 9. Katika eneo bunge la Kandara, Chege Njuguna wa chama cha UDA alitangazwa mshindi kwani alitia kibindoni kura 21,650 huku mwaniaji wa chama cha Ford Asili Titus Njau akiwa wa pili na kura 14,678. Chege Njuguna sasa atachukua usukani kutoka kwa waziri wa maji Alice Wahome. William Kipsang wa chama cha UDA ndiye mshindi wa useneta katika kaunti ya Elgeyo Marakwet katika uchaguzi mdogo uliofanyika jana. Katika kisiwa cha Lamu, Salim Mohamed wa chama cha ODM ndiye ameibuka mshindi na kutangazwa kuwa mwakilishi wadi wa Shela kisiwani Lamu.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Congratulations.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Mheshimiwa, toa hii iko live ikote.
Thank you.
Kote.
Iko Citizen.
Uchaguzi mdogo wa Shela umefanyika baada ya aliyekuwa mwakilishi wadi aliyeteuliwa uchaguzi mkuu Agosti 9 mwaka uliopita, Azara Mbarak wa chama cha ODM kujiuzulu na kuchaguliwa spika wa bunge la Lamu. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.